Watoto wameenda shule, nimebaki na ule mdogo. Kuna mama nilikuwa naachia hapo, nikamwachia mi, nikaenda kibarua, nikaacha nimepika tu chakula, watoto wakitoka shule wakuje wakule.
Mhm.
Lakini mahali pale wakati watoto walitoka shule wakapata chakula yote imeturn red, ni kama imewekwa dramu.
Mm. Mhm.
Watoto wangu wakaniambia juu ule mkubwa alikuwa saa hiyo mama sasa alianza ufitina kabisa, chuki. Hata saa zingine akajaribu hata kutuwekea sumu mara mbili.
Mhm. Mm.
Hiyo wakati sasa mimi niliamka tu, kulikuwa kunanyesha.
Aliwahi jaribu kuwawekea sumu?
Yes.
Mhm.
Niliamka tu asubuhi nikaenda nikasema wacha kulikuwa naambia nipike chapati, nikaweka maji mingi sana.
Mhm.
Na sasa hakukuwa na unga ingine, vile alikuja alinitandika sana ndio alipata unga, ukishika hivi ni maji maji.
Mhm. Mm.
Ikawa ni hiyo siku nikawa alinitandika sana mahali huyo mama ako hata yeye alinichukulia kama mnyama juu sasa kuna wakati mwingine mzee wake anamjaribu kumwongea nini, akachukua manguo zangu, alienda akachoma nguo zangu nikiwa naona tu na macho.
Mm. Mm. Mhm.
Na nguo zangu na za watoto akachoma. Haya, mi nikaanza sasa kupiga nduru hapo na kulia, watu wakakuja hapo.
Mhm.
Naye akajitoa wasimu kama wasimu, akachukua manguo zangu, si amechoma nguo, akachukua ile uma ya kuchimba ya kulima, akaanza kubomoa ile nyumba juu hiyo nyumba ilikuwa ya matope.
Mhm. Yeah. Mm.
Akaanza kubomoa akabomoa. Sasa mimi nilikuwa nawaambia tu mnisaidie tu nifike kwa mama yangu, hata kama nitampata akiwa aje, wacha tu niende nikufie pale. Juu nilikuwa nimeona maisha yangu ni kuisha, imeisha kabisa.
Mm. Yeah.
Unaona?
Mhm.
Sasa mimi wale maaskari wakanisaidia, wakaniambia hatutakusaidia ufike nyumbani, lakini wacha tukusaidie ukifika Nairobi.
Mhm. A warm welcome to today's episode of Bear Talk. You know, it is always about to tell, to inspire. So, you get married to your hubby and you have kids. But now, because God does his will and hatuwezi question Mungu, you lose your hubby. And now you become an alien to that home. I want us to listen to this story tuweze kuelewa what really happened in this woman's life. Karibu sana. Oh, habari yako?
Nzuri sana, uko salama.
Ko salama. Pia mimi niko poa. Naitwa Mercy.
Okay.
Huwa naweza sikiza watu stori zao, maana watu wanapitia hali tofauti tofauti, na huenda ikawa stori yako itamfunza mtu na ikusaidie kwa njia yoyote ile.
Yeah.
So kabla tuendelee, ningeomba utuambie unaitwa nani?
Mimi naitwa Mary na nimezaliwa kutoka upande wa Meru.
Mhm. Okay.
Yes.
Mary, safari yako inaanzia wapi? Maana ndio tufike hapa, kuna vitu ambayo umeweza kupitia. So inaanzia wapi?
Okay, mimi ni mzaliwa wa Meru
Mhm.
na kwetu tumezaliwa tukiwa watu watatu na mimi ndio first born kwa ile boma, na ile hali ya kulelewa haikuwa mzuri pia, na huwa saa zingine nafikiria hata inaweza kuwa imesababisha ile mambo napitia kwa mpaka kwa sasa, kwa sababu sisi vile tumezaliwa, baba yetu alikuwa anafanya kazi kwa meli.
Mhm. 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 Mhm.
Mi nilikuwa naambiwa juu alikuwa kijana wakati huo, na wakati alikuwa anafanya kazi kwa meli aliumwa na ile mdudu anaitwa cerebral malaria, na kuanzia na hapo baba yangu aliweza kuharibika, yani kama hajatumia madawa zile alikuwa atumie ama dungwe shindano, alikuwa anaharibika kichwa kabisa, hakuna kitu anaweza fanya, hakuna kitu anaweza tusaidia kama wa familia.
Mhm. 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 Okay. Mm.
Juu sasa mama yangu ndiye alikuwa anang'ang'ana, anafanya barua ndio tupate chakula, ndio tukule na ndio tuishi.
Mhm. Yeah.
Na sasa ile hali ya maisha ya Kwa maisha, yani kwa familia ilikuwa ngumu sana. Na mimi kama msichana kwa ile mboma, juu tulikuwa mabrother wawili na mimi ndio nilikuwa msichana pale. Mimi nilipitia mambo magumu sana. Ikafika wakati mpaka shule ikanishinda, nikashindwa na shule nikiwa class 5. Na kuanzia na hapo mimi juu sasa ile kitu ilisababisha nishindwe na kusoma. Baba yangu mi nilikuwa napitia mangumu kama msichana, nikafika wakati hata na kupata period, hata siwezi pata pant.
Ni ngumu.
Nikienda shule, wakati ukifika nikiharibikiwa, unapata sasa hata ninachekelewa shule, unapata hata yani watoto kuna madharau pale. Mimi nikashindwa kusoma juu ya hiyo, juu sasa huwezi kaa mahali hauna freedom. Mimi ile hiyo kitu ilifanya nishindwe na shule, na juu sasa baba yangu naye hakuwa anaelewa. Si unajua sasa kama sahii wazazi wa sahii wanaweza elewa mtoto, lakini
Kitambo si tulikuwa wa shida.
sasa wakati huo mimi babangu nikikataa kuenda shule ni mimi tu najua, nikielezea mama yangu pia juu hana uwezo anapata naye inakuwa ngumu juu hata yeye maisha ilikuwa ngumu pia.
Yeah.
Sasa mimi nikishindwa kuenda shule babangu alikuwa ananichapa sana, ananichapa sana sana tena mpaka hata nashindwa kutembea. Saa zingine hata kuna wakati alinigonganga mpaka nikavunjika mguu.
Kai.
Na sasa nikawa ninapitia maisha ngumu sana juu sasa yeye already yeye ni mgonjwa, la pili haelewi kile napitia kama msichana.
Yeah.
Na sasa hiyo kitu ilifanya mi maisha yangu ikawa si kuweza kuendelea na masomo. Na kuna mama jirani hapo alikuwa na wakati sasa huyo mama alikuwa anaona yale anapitia, watoto wake walikuwa Nairobi, na hiyo wakati akaniita akaniambia, sasa mimi juu hata nimejaribu kuongelesha baba yako hasikii, ananirudia akiniambia nisiingilie maisha ya boma yake. Sasa akaniambia wacha nitafutie kazi, juu aliona ni kupotea ninapotea kusema kweli. Akanitafutia, akapigia watoto wake simu, wakanitafutia kibarua Nairobi, na nilikuja Nairobi upande wa Kibera. Na wakati nilikuwa upande wa Kibera, nilikuja nikapata kazi.
Ui.
Kusema kweli, nilipata mama pale na baba na watoto wanne. Na hiyo wakati nilikuwa na miaka kidogo sana, pia ilikuwa inaniumiza. Juu mimi hiyo wakati nilikuwa na 13 years.
Yeah.
Sasa kufua siwezi, kuosha
Mtoto wa 13 hata mkono haijajikaza.
hata sikuwa naweza kabisa. Kufua siwezi, kuosha vyombo, hata kupika by the way ilikuwa ni challenge kwangu. Juu nakumbukanga nimeipika chapati nikaweka maji mingi.
Yeah.
Akaniacha akaniambia nipike chapati, nikaweka maji mingi sana. Na sasa hakukuwa na unga ingine, vile alikuja alinitandika sana juu alipata unga ukishika hivi ni maji maji. Ikawa ni hiyo siku nikawa alinitandika sana mahali huyo mama ako. Hata yeye alinichukulia kama mnyama. Juu sasa kuna wakati mwingine mzee wake anamjaribu kumwongelesha, anamwambia huyu mtoto juu unaona ni shida imefanya akuje huku, usimpeleke mbio, mpeleke polepole kama mtoto wako na mfundishe kazi polepole, atajua tu. Na juu akatai, juu nilikuwa namsikiza sana, nilikuwa nanyenyekea sana. Sasa tukaendelea hivyo, nikafanya kazi miezi kama 4 5. Sasa wakati huo huyo mama nikimpigia simu, tulikuwa tunaongea na yeye huko nyumbani, kenye napata mi nilikuwa natumia mama yangu juu sasa nilikuwa naona ile shinda mamangu amepitia na ile alikuwa anapitia. Mi nikipata pesa akinilipia. Hiyo wakati unajua mindi ilikuwa inaandikwa 1,700. Ukipata mtu amekuandika 1500 ni pesa mingi sana.
Ulikuwa juu.
Sasa mimi kenye napata natumia mama yangu na siri. Sasa tukawa tunaongea hivyo na mama yangu ikafika wakati siku moja huyo mama akawa sasa ananishautia, Anakuja ananirudishia, ananiambia sasa, wewe bwanangu anakutetea sana, kwani kuna kitu iko karibu na katikati yako na bwana yangu? Juu sasa na mimi hata sikuwa najua, although hata mambo ya mapenzi sikuwa najua mimi.
Ulikuwa ungali mdogo.
Nilikuwa mdogo sana, hata sikuwa najua, hata singejua, singeelewa. Sasa huyu mama naye anakuja tu side yangu ananiambia, wewe bwanangu anakutetea sana, hebu niambie juu yeye alikuwa anafanya kazi usiku, mchana mzee wake ndiye alikuwa anashinda kwa boma. Mama naye anaenda kazi mchana. Sasa ni kama sasa ndio nakaanga hivi nafikiria, naona hiyo ndio kitu alikuwa anaona kama tunakaa na yeye. Juu sasa na hakuna kitu kama hiyo. Sasa tulikaa na siku moja juu nilikuwa nafanya kazi nachoka kabisa. Eh? Siku moja kukuwa na maji, maji ilikuwa inakuja usiku. Sasa mi nikawekelea kitu saa 6 hapo, nikawekelea maji kwa tap kwa drum, ndio iweke pipe, ndio iweke maji kwa drum. Na vile niliweka ile maji, mimi niliketi tu hivi nikingojea ijae, nikashikwa na usingizi na nikalala, nikalala kabisa. Na vile nililala sasa, huyu mama aliamshwa pale na maji kwa bedroom yake.
Ai.
Sasa hiyo maji imejaa kwa drum, imesha ingia kila mahali bedroom, kila mahali kumeloa maji.
Imesha overflow.
Yule mama aliamka na akanichapa sana, akanichapa sana, akanitandika makofi, mangumi, nilikuwa na mwaga damu na mapua. Hata kuna mahali paka wa leo hii jicho yani alinigonga sijui ni ngumi ama juu ilistukanga tu nimefura ikatoshana hivi. Mimi akaingia hiyo wakati hata sikukuwa na kitu inaitwa bagi, mi nilikuwa tu na kamfuko na vile nilikuwa na kamfuko, aliingia tu huko akachukua tunguo twangu akanirushia nje kwa gate, akanisukumanisha na akanitupa huko kwa gate na akarudisha gate na akafunga. Na wakati alifunga ile gate, mi nikatembea kidogo tu nikaona Sonja hapo alikuwa hapo, nikaenda nikamuongelesha, akaniambia wacha aende amgongee aone kwa nini ananiongelesha ananifukuza usiku. Akaenda akagonga gate, lakini hakujaribu kufungua gate. Hakujaribu kufungua gate. Na sasa wakati hakufungua ile gate, Sonja akampigia simu juu alikuwa na namba yake. Alimwambia kama ni mambo yangu, yeye hataki kuongea.
Kai.
Unaona? Na Sonja sasa akaniambia juu mama anakuanga kisirani, sisi tunamjua sisi hatumjui. Wewe kaa hapa ifike asubuhi. Saa hiyo unajua ni saa 9 ya usiku. Ifike asubuhi tu tuone vile tutafanya. Sonja niliketi hapo kwa kiti yake ikafika asubuhi na kufika asubuhi mimi sasa Sonja akaenda juu kazi yake ilikuwa ya usiku peke yake.
Ya usiku.
Kwa mchana akaingia, mi na mi nikaenda sasa kutembea tembea tu hivyo, nilienda nikapata kijana hapo anauza switi kwa stage, switi na biscuit na ikabidi niongee na yeye juu niliona ni kama mtu wa nyumba, yani sijui kwa nini nilisikia tu nimuelezee.
Ulifeel too comfortable venye ulimuona.
Yes, nikamuelezea shinda zangu na vile nilimuelezea yule kijana naye akaniambia sasa kwa sahii sina usaidizi wowote, lakini kwangu sio mbali, twende nikupeleke upumzike na tupike hata kama ni chai ukunywe, juu najua sasa hata hii baridi sasa hiyo nilikuwa natetemeka kama mtu amewekwa kwa fridge. So nja nani huyu kijana tukaenda na yeye tukaenda akapika chai tukakunywa, nikapata time ya kumuelezea shinda zangu na akanisikia, akaniambia sasa we kaa hapa na juu sasa hauko pahali pabaya, usisikie uoga, we tulia hapa upumzishe akili, wacha nirudi kazini alafu nitarudi. Yeye akarudi akauza vitu zake, akarudi jioni akanipata tu pale, akapata akakuja tukapika chakula tukakula. Na unajua kuanzia na hapo ndio sasa aliniambia yeye angetaka tukae anioe. Sasa mi nikajaribu kumuuliza, sasa mimi saa hii siwezi kubali kuoleka kwa saa hii kwa sababu mimi nilikuwa nataka hata nifanye kazi, kama kuna mahali unaweza nitafutia kazi nifanya fanye kwanza, miaka iendaende, mama yangu nimsaidie juu unajua ile hali nimeacha kule nyumbani. Sasa mimi kijana naye akawa akaniambia sasa kwa saa hii hakuna kazi, ana mtu anajua ako na kazi, lakini yeye atanisaidia tu chakula na mahali pa kulala kabla tupate kazi. Tulikaa mahali pale Na vile tulikaa mahali pale, tukakaa wiki ya kwanza, kijana tu ananitreat vizuri, nakula, hana maneno. Wiki ya pili, ya tatu sasa kijana ndiye alianza sasa na akaanza sasa kuniongelesha. Na kwa sababu sasa na mimi sikuwa na kazi ingine, na sasa ikabidi tu tufanye urafiki na yule kijana.
Haukuwa na option.
Sikuwa na kazi kinje ingine naweza tumia. Hapo sasa tukawa tumemaliza kama miezi 2 sasa kwake. Mimi nikagonjeka, nikakuja kuumwa na tumbo sana. Nasikia tu maumivu kwa mwili. Na kijana hakuwa na shida, akaniambia wacha nikupeleke hosi, tukaenda hospitali, ndio nikapata niko na mtoto wa first born wangu sasa. Na vile nilipata huyo first born mimba, sasa ikawa nimeshikwa na stress. Lakini kijana alikuwa mzuri juu yeye alinishikilia vizuri, hata alikuwa amenipangia akaniambia tutaenda nyumbani. Lakini sasa kwa vile nilikuwa na uoga wa baba yangu, mimi singetaka tuende nyumbani hiyo wakati. Sasa tukakaa, akapigia wazazi wake, wazazi wake walikuwa wanaishi Lamu, akapigia baba mzazi simu. Baba mzazi naye akafurahia, alifurahia baba na akamwambia pange siku anipeleke nyumbani. Na sasa tukakaa tukapanga siku na tukaenda nyumbani. Na huyu sasa, huyu kijana huyu mzee sasa wangu vile huyu sasa alikuja kukua mzee, wacha nimuite bwanangu sasa. Vile alikuja kukua mzee wangu, tulienda huko na sasa yeye yule mama tulipata huko hakukuwa mama yake real. Hakukuwa mama yake real, alikuwa mama wa kambo.
Oh.
Na sasa tulifika huko niko na mimba ya kwanza, mtoto wa kwanza. Na hiyo mimba nilipitia challenge sasa juu tumeenda huko na mama mzazi. Sasa ule mama tumepata kule hataki kutuelewa, yani nikapata akona chuki zingine, roho ingine si kama ya mwanadamu. Tuling'ang'ana tu, mimi akinifanyia madharau, hata kama tunaweza kaa hapo hata kwa hiyo nyumba tulale hata siku 2 3 bila kukula, na yeye ako na chakula pale. Na mzee akamwongelesha akamwambia sasa, juu wakati tulienda sasa watoto wale wake wa real first born alikuwa amejenga kanyumba tu kama matope hapo, na baba akasema tuingie kwa hiyo nyumba tukae hapo. Na wakati tuliingia kwa ile nyumba mama hakufurahia, juu unaona nyumba ni ya mtoto wake. Mama hakufurahia. Mama aliambiwa bado, mzee akamkalisha chini akamwambia sasa tungawie vitu za kupika kama masufuria, sahani. Mama yangu alikataa kabisa. Mama hakukubali, na vile mama hakukubali sasa sisi tuling'ang'ana tu na maisha yetu kivyetu. Na tukawa sasa hiyo tukakaa hivyo tuking'ang'ana, hata kupewa shamba ilikuwa rahisi, akanikatia kashamba. Lakini kale kashamba nililima, vile nilikalima hakunipea amani hata ya kukula vitu zenye ziko kwa hiyo shamba. Nikilima yeye hata hawai kula chakula kwa shamba yake, alikuwa analima kwa kale kashamba amenipea, anakula chakula hapo. Sasa tukaendelea maisha ikawa hivyo, ikafika mahali akatuambia hata hiyo nyumba sasa tutakaa, mtoto wake anakuja, tutafute mahali tutaenda. Sasa tukafika mahali tukaenda kukodisha mpaka town juu sasa hatuna amani. Tukaenda na hata mtoto wake hakukuja kwa hiyo mboma. Sasa hiyo sasa nimekaa nimefikisha watoto ni wawili sasa. Tukafika pale kuenda pale kwa plot, maisha bado ikawa ngumu sasa juu unaona sasa hapa ni kulipa nyumba. Haya, mzee wangu hana kazi. Sasa watoto wameongezeka wamekuwa wawili.
Na ni yeye tu mnategemea.
Na ni yeye tu tunategemea. Maisha ikawa ngumu sana. Na sasa vile ilienda ikiwa ngumu hivyo, mimi nikarudi tuko baba mzazi, nikamuelezea, nikamwambia sasa mi maisha yangu naona maisha imekuwa ngumu kabisa. Juu sasa hata kwa nyumba tunakaa hata tunafungiwa tunalala nje siku 2 3 wiki mzima. Hai, mzee akasema sasa wacha aende aongee na yeye, na akaenda akamuongelesha. Na vile alienda akamuongelesha, mama hakukubali. Alikataa kabisa. Na mzee baba sasa akarudi akaniambia sasa juu amekataa, wacha nijaribu kutafuta nini nyumba kumi na chief nimuelezee. Akaenda akamuongelesha, akaongeleshwa nao na akaambiwa turudi nyumbani na atupatie shamba ya kulima. Atupatie shamba nilimie watoto.
Lakini vile tulirudi sasa, mama unaona ni kulazimishwa, amelazimishwa, haikukuwa rahisi pia. Mama sasa alianza ufitina kabisa, chuki, hata saa zingine akajaribu hata kutuwekea sumu mara mbili. Hiyo wakati sasa mimi niliamka tu, kulikuwa kunanyesha.
Aliwahi jaribu kuwawekea sumu?
Yes. Niliamka tu asubuhi nikaenda nikasema wacha kulikuwa kunanyesha jioni. Nikaweka maji dramu nje ndio iweke maji. Na sasa hiyo maji asubuhi mi nikaamka tu nikaenda kibarua zangu. Kurudi kuangalia maji yote imeturn green. Nikamuita nikamuelezea, ai, akastuka, hata si tukistuka, akashangaa sana. Na sasa nikaita mzee mwingine alikuwa hapo, nikawaonyesha. Huyo mzee akaniambia hii maji usijaribu kutumia kwa sababu hii maji inaonekana imewekwa dawa ile ya mumea ya kupigia mumea kwa shamba. Na sasa tukaendelea tu hivyo. Siku ingine nikienda asubuhi nikaamka watoto wako shule, nikaenda. Sasa hiyo unajua sasa watoto nimekaa kwa hiyo boma nimepata watoto watatu. Haya, sasa nikienda watoto wameenda shule, nimebaki na ule mdogo. Kuna mama nilikuwa naachia hapo. Nikamwachia mimi nikaenda kibarua, nikaacha nimepika tu chakula, watoto wakitoka shule wakuje wakule. Lakini mahali pale wakati watoto walitoka shule, wakapata chakula yote imeturn red. Ni kama imewekwa dramu. Watoto wangu wakaniambia juu ule mkubwa alikuwa saa hiyo ako na miaka 7 hii, alikuwa anaelewa. Sasa akaniambia, mam, niliona hii chakula sitaikula na hatutakula zote juu niliona nimekumbuka ile maji vile ilikuwa imewekwa. Nikauliza sema wacha tukungojee utuambie ulituweke chakula iko na nini, mbona iko red? Ah, mi nikashangaa, nikamuita tu huyo mama yetu, nikawaita wakiwa mpaka na baba, wakaona ile chakula. Ai, wakashangaa. Sasa mimi nilikuwa najaribu kujiuliza, kwani juu hata nikiacha manguo zangu nje ama kwa nyumba nikipanga tu vizuri, nikikuja imepanguliwa. Nikakumbuka, nikakuja kukaa chini nikakumbuka hiyo nyumba alitupea na yeye pia ndiye alitupea kifuli, akumbe alificha kifunguo moja.
Kwa hivyo anaweza fungua wakati anataka.
Anaweza fungua anytime, anaweza fanya kila chochote kenye anataka. Ah, mi sasa nilijaribu kumuuliza hizo funguo kwani zilikuanga tu mbili peke yake. Akaniambia hiyo kifuli ni ya funguo mbili. Na mi nikanyamaza tu. Sasa tulikuwa tukawa maisha imekuwa hivyo. Tukakaa siku moja nikaacha watoto, kulikuanga Saturday, nikaacha watoto tu hapo kwa boma wakicheza. Na vile walikuwa wanacheza mtoto sasa mi nikaenda kibarua nikarudi saa 10. Nikapata mtoto wangu ule mdogo ni kutapika ni kuhara joto. Mtoto hata ukimpea maji peke yake anatoa. Ai, nikakuja. Sasa hiyo kamenyaukana, niliacha mtoto akicheza tu na wengine. Sasa mtoto ako na miaka 3. Haya, nikakaa nikachukua sasa yule mtoto juu nilistuka vile nimemuona. Nikastuka, nikamchukua, nikamweka kwa mgongo, nikampeleka hospitali. Mi nikiwa tuko barabara nikienda, nikasikia mama akiniita nyuma yangu. Wewe wewe simama. Mi nikasimama sijui ni nini. Haya, akakuja nikamwambia harakisha juu nataka kukimbia hospitali. Akaniambia ni mtoto nimeona vile shingo imeenda. Nikasema wacha nikusimamishe nikutengenezee hii shingo. Sasa ule mama vile aliona mtoto shingo imevunjika imeanguka, vile shingo imevunjika hivi, mimi nikasimama. Mama akaniambia Ngai, umebeba mtoto wewe huoni shingo vile inakaa? Ai, nikamwambia sikuwa najua. Akaniambia hebu fungua hiyo leso. Mimi nikafungua leso. Mama akashika mtoto, nikaona amekanyanga tu step kama mbili akaketi. Akaanza kuniangalia, akaniuliza umetoka wapi? Nikamuelezea. Akaniambia wewe huoni mtoto ni kuisha ameisha. Unaona? Kumbe mimi nilikuwa nimebeba mtoto kwa mgongo na yuko uhai lakini sijui.
Guy.
Unaona? Mi nilishiwa na nguvu, nikaishiwa. Sasa mama akaniambia lakini wacha tufike tu hospitali Daktari watuambie juu ulikuwa unasikia kambiti ka mtoto kako mbali sana. Tukakimbia hospitali, tulisimamisha pikipiki tukakimbia nayo. Kufika daktari wakatuambia, nyinyi huyu mtoto hamjui mtoto alienda hata ameshika baridi. Hai, mimi sasa hapo ni kuanguka. Hata niliingizwa tu kwa nyumba kwa ward, nilimaliza siku 3 kabla nijue ni kwa hali yangu iko aje.
Kai.
Aya, sasa huyo mama akarudi akaenda akaambia hao wengi, akasema nyumbani vile kumeenda. Sa mama huyo mama mzazi hata hajai kanyanga hiyo hospitali, hata akuje kutuuliza ni kwa aje, unaona. Ah, mimi sasa nikatoka hospitali vile nilifahamu ilirudi, nikurudi kwa boma nikapata mzee wangu alikuwa ananishughulikia na watoto wengine. Sasa tukapanga vile mtoto atazikwa.
Atazikwa.
Mama alianza tu kisirani hapo hapo, akasema yeye hakuna hana shamba ya kuzika mtoto, unaona. Eti hiyo shamba ni ya watoto wake. Huyu mtoto hata ndiye alianzanga sasa mambo ya kusema huyu kijana hata sio wangu, aende hata mashamba nilitoka kwa baba yao wakiwa wananionyesha madharau, nikakuja kutafuta shamba huku, sasa wamenifuata na mashinda. Yaani mama akaongea akaongea, lakini baadaye walikuja tu kuongeleshwa na wasee na akatupea mahali ya kuzika ule mtoto. Sasa tukakaa hivyo, tukakaa tuking'ang'ana tu na maisha, tuking'ang'ana na maisha. Haya, mimi 2023 sasa baba alikuja, baba mzazi alikuja kukufa 2020. Sasa hiyo ndio ikakuwa wazi juu unaona baba ndiye alikuwa sasa anatutetea. Sasa mama akabaki alikuwa anafanya tu vile anataka. Unaona?
Yeah.
Tukang'ang'ana mpaka hiyo 2023 mzee wangu tukatoka tu asubuhi tukaenda kanisani. Na vile tulienda kanisani tukarudi saa 7. Tukakuja akaniambia, mimi Mary, vile nasikia naumwa na kichwa sana. Nikamwambia wacha kuna kumi iko hapa, wacha nikutumanishie mara moja ukunywe. Nikatuma mtoto akaleta ile ndawa. Mzee wangu alikunywa ile ndawa akaniambia wacha nitoke hapa nje kwa baridi nipumzike. Mzee akaenda hapo akalala kidogo kidogo, nikitafutia watoto chakula, nikasikia ameanza kupiga nduru. Yani nikulia kichwa machozi. Ni mwanaume lakini anatoa machozi. Sasa akaanza kulia, akaanza kupiga nduru mpaka sasa anapiga kelele mpaka majirani wanakuja kuona. Sasa ndio walikuniambia wacha aende hospitali, kichwa si ya kawaida. Naye tukabeba ndio hata angeweza kusimama, angeweza kutembea. Tukambeba tukampeleka hospitali. Hiyo tulifika tu hospitali hivi, tukiketi hapo kwa meza tukiandikiwa, ndio sasa aanze kutibiwa. Akaanza sasa yani akaanza kutetemeka kama mtu ameringika. Unaona, mwili mzima kutoka miguu mpaka kichwa. Sasa hata kabla tuadmitiwe tuanze kutibiwa, mzee wangu unajua aliangukia hapo.
Hata hamkuwa mmeanza
Hata hatukuwa tumeanza kutibiwa, mzee wangu aliangukia hapo. Nikapoteza mzee hapo, nilipoteza mtoto, sasa nikapoteza mzee. Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi juu sasa mzee kukufa, unaona nimebaki peke yangu. Na baba naye alikufa. Sasa huyu mama vile alikuwa anatuonyesha madharau, at least alikuwa anaogopa hao watu wawili. Kwangu sasa ikawa ni wasi.
Sasa hakuna wa kukusaidia.
Hakuna wa kunitetea, hakuna wa kunisaidia, hakuna hata vile tu mama anasemanga wacha hata tusaidiane, unaona. Lakini yeye hakusikia uchungu juu mtoto hakukuanga wake, unaona. Mi nikarudi, tukarudi nyumbani. Sasa ni ile mambo na kanisa wakaanza kutayarisha matanga nini. Unajua mama alikuja akasema, kikao ya kwanza alikuja akasimama hapo akasema, mukae, si akataa mkae, lakini mjue kaburi mnaenda kununua kwa makaburini.
Kai.
Hivyo hiyo ndio sauti alikuja akasema tu, watu wameketi siku ya kwanza ya kukutana. Hai, sasa kila mtu akastuka. Haya, lakini sasa wakasema acha tu tuendelee na maombi, baadaye tutajua shinda iko wapi. Kaendelea tu na maombi tukamaliza. Na hiyo maombi inafanyika ako kama pale na hawezi karibia.
Hawezi karibia. Aya, maombi kuisha sasa, pasta wakaenda kumuongelesha akasema yeye asiulizwe swali, yeye ameshaongea na akamaliza. Ai, sasa nikawa sasa mimi ikabidi basi, au huyo pasta akaniambia, wewe sasa itabidi uende uone wasee wa nyumba kumi, ndio hata kama ni mkutano ikiendelea tujue kama mzee wako ataenda kununuliwa kaburi ama tutafanya nini. Mimi niliamka asubuhi, hata sikuenda kwa nyumba kumi, nilienda tu kwa chief, na juu chifu alikuwa anajua ile mateso mimi natesekea pale, mashinda yote alikuwa anajua. Mimi nikamwambia, chifu akaniambia haiwezekani, huyu mama lazima atakubali huyu mtoto asiko wapi, au hamwezi enda kununua mambo makaburini, kaburi kwa makaburi, na shamba iko hapa na huyu mtoto ni huyu mzee. Unaona? Sasa ikawa hiyo ni mvurutano, mama akakuja akakunja hata nguo, matanga inaendelea, akakunja nguo akaenda wiki mzima. Kwenda wiki mzima, sasa akafuatwa. Vile alifuatwa akarudi mazishi kama ni ya kesho. Sasa ndio alikuja akasema mzikeni tu, mzikeni tu, lakini mimi ndio najua kile kiko kwa roho yangu. Ah, mazishi kaendelea, mzee tukazika mzee, sasa tukabaki mimi na watoto pale. Sasa kubaki mimi na watoto pale, hey, ndio hata ilikuwa drama sasa. Juu sasa hata nikienda kwa shamba hata kulima, nikijaribu kulima hiyo shamba alikuwa amenipea, anakuja ananifukuza huko kwa lazima. Mimi huyo nikifua hata manguo nianike pale, hataki, anakuja anakata kamba nguo zote anakanyangia chini. Nikipika hata kama niko na chakula hata akubali nikule kwa amani. Saa zingine ananifuata hata anachukua chakula yangu yote anamwaga huko na jiko anatupanisha kila kitu. Sasa tukawa tunang'ang'ana kwa hiyo maisha, tukang'ang'ana tukang'ang'ana, nilimaliza mwaka na miezi kama 4 hapo tu, wakati sasa nimeachwa peke yangu.
Hapo tu ukivumilia.
Niling'ang'ana tu, nilikuwa nimeisha, nimekonda. Eh? Sasa ikawa amesindi, akaanza sasa hata ile nyumba sasa, hata ile kitu ilifanya hiyo siku alikuja, sijui alikuwa amekunywa nini ama ni nini. Akaingia kwa nyumba akitunuashia vitu, akipata sufuria anatupa, akipata nini, akachukua manguo zangu, alienda akachoma nguo zangu nikiwa naona tu na macho. Na nguo zangu na za watoto akachoma. Haya, mi nikaanza sasa kupiga nduru hapo na kulia, watu wakakuja hapo. Naye akajitoa wasimu kama wasimu, akachukua manguo zangu, si amechoma nguo, akachukua ile uma ya kuchimba ya kulima, akaanza kubomoa ile nyumba juu hiyo nyumba ilikuwa ya matope. Akaanza kubomoa, akabomoa kanyumba kakabaki mashimo mashimo sasa. Mimi sikukuwa na bundi, nilitoa chukua tu watoto wangu nikawaacha hapo na nikaenda. Na hivyo ndio nilienda. Kama unajua, sijui kama unajua side inaitwa Mpeketoni. Mi nilitoka kwa Mpeketoni nikafika mpaka katauni kanaitwa Gariseni na miguu na watoto. Ungetuona hii miguu ilikuwa imefura imetoshana. Sasa kufika hapo Gariseni ndio sasa tulipata wale maskari wanalindanga mahali pale. Nikawaelezea, wakaniambia wacha kwanza tukutafutie kitu ukunywe, juu unaona vile hata watoto wamenyauka. Akatutafutia chai tukakunywa na mandazi. Sasa akaniambia sasa kwa saa hii mimi sitaweza kukusaidia juu mimi nilikuwa nimesema afadhali nifike hata kwa mama yangu, hata kama unajua sasa babangu nayo, babangu alikuja kukufa. Pia babangu alikuja kukufa, baba mzazi 2022, naye tukamzika. Sasa tukabaki tu na mama yangu. Mama yangu naye sijui kama ni ile hiyo ugonjwa huu inashikanishwa. Juu mamangu saa hii, mamangu ako saa hii, lakini sasa ni mwenda wazimu kabisa. Hakuna kitu kama vile baba alikuwa.
Kama venye tu Oh.
Hakuna kitu anaweza shikanisha mama yangu. Mamangu ako uhai saa hii, lakini hakuna kitu anaweza shikanisha. Unaona? Sasa mimi nilikuwa nawaambia tu mnisaidie tu nifike kwa mama yangu, hata kama nitampata akiwa aje, wacha tu niende nikufie pale. Juu nilikuwa nimeona maisha yangu ni kuisha, imeisha kabisa. Unaona? Sasa mimi wale maaskari wakanisaidia, wakaniambia hatutakusaidia ufike nyumbani, lakini wacha tukusaidie ukifika Nairobi, utakuwa umefika umekaribia nyumba, unaweza pata hata mtu, hata ukiweza kufika hapo tea room unaweza pata Wameru wenzako na wakusaidie. Mimi unajua nilienda wakatuombea lift kwa hizi lori zinaletanga melon na watoto. Hivyo ndio tulikuja na saa hiyo hatuna hata nguo, hatuna nini.
Unaona?
Mm.
Sasa tulikuja tukufika hapo Eastleigh tukapata mama mwingine hapo akatuambia sasa, nikamuelezea juu ilikuwanga asubuhi, nikamuelezea na yeye akaniambia sasa mtu hata yeye mahali yako hana uwezo wa kunisaidia, lakini anaweza pigia mama rafiki yake simu amuongeleshe juu yako na kwake atusaidie mahali tu tukae kabla tufikirie. Hivyo ndio alifanya na akatusaidia, tukaenda mahali pale kwa yule mama akatulipia fare, tukakaa kwa huyo mama. Tulikaa kwa huyo mama wiki 3. Na sasa akatuambia sasa, yule mama naye akaniambia juu sasa mzee wake anampigia kelele. Akanambia sasa mimi wacha nikutafutie ngiri 2 uende nikukondishie kanyumba hata kama ni kamabati, nitakupea kama mattress kandogo ukae pale na watoto, ununue melon na ndoo usungushe ndio upate kitu ya kupea watoto. Huyo mama hivyo ndio alifanya Januari huu mwaka na akanisaidia tukaingiza watoto shule. Lakini sasa tu, vile sasa nilianza kuzungusha hiyo kameloni, saa zingine sina hata sasa, unajua una fridge hiyo meloni ikilala huwezi uza. Sasa unaweza uza hata meloni ya 100, hiyo ingine yote mkakule. Unaona? Juu sasa hakuna watu wa kununua, umejaribu, nimezunguka, umezunguka, hakuna kitu. Unaona? Sasa ikaenda hivyo, ikaenda hivyo, ile pesa alikuwa amenipea hata sijui iliingilia wapi kwa hiyo biashara. Naye ikaisha hivyo. Unaona? Sasa mimi kwa saa hii nasungukanga, wakati tunapata tunakula, tukikosa tunakaa na tunaambia Mungu atatupea kesho. Sasa kwa saa hii watoto wangu, hata saa hii watoto saa hii niko nao hawako shule. Unaona? Hawako shule, wako kwa nyumba wote wawili, na yani nyumba yenyewe mahali niko nimepewa notice. Hapo kuna mwenyewe aliuza, saa hii huyo mbosi alikuja akasema tuhame. Na sasa mimi vile ninaambiwa nihame, sijui niende wapi, sijui nifanye nini. Unaona? Niko tu hivyo sasa. Juu alikuja Friday akatuambia kama hatutahama ikifika Wednesday yeye anakuja tu na trakta na hatataka kujua. Sasa hapo unaniona mimi niko sijui nifanye nini. Si pesa niko naye ya kuhama, si kuhama kwenyewe najua nahama niende wapi. Watoto ndio hawa shule, nilijaribu kuongea na walimu wamekataa kabisa. Unaona? Sasa mimi kwa sahii tuko hivyo.
Okay. Na huyo mama anaongeanga?
Huyo mama aongeangi, aongeangi kabisa. Si alifurahia juu tulitoka kwake. Eh? Unaona? Tulifurahia juu tulitoka kwake juu kuna wakati alisimama, akasimama akakuja akakasirika akasema, usione hata huyo mtoto unasema sijui alikufa alikufa. Hata wengine nitawaua wote, mtakujiwa hapa mkiwa maiti watatu.
Okay.
Unaona? Haya, akarudi akaniambia sasa, siku ingine akakuja akasimama akacheka akacheka akaniambia, unaona tu huyo bwanako ulikuwa unaringa na yeye. Sasa utaniambia nani atakuwa anakutetea? Hebu imagine mzazi akikwambia kitu kama hiyo.
Okay. Na yeye ndo anafaa akushike mkono na we na wajukuu.
Hebu imagine. Sasa sisi tuko hivyo mama.
Pole. Na kulikuwanga na watoto wengine isipokuwa mzee wako kwa hiyo boma?
Huyo alikuwa amezaa mtoto wa, unajua aliolewa akapata huyo mzee na huyo mtoto mmoja. Na sasa ndio mimi ile majaribu nimepitia, nilikuwa najaribu hata kuulizia nione kama naweza pata mama huyo mama. Nikakuja kuambiwa huyo mama aliachanga yako katoto na akaenda akagonjeka na akakufa. Unaona? Sasa mtoto alikuwa tu ni wa huyu mzee, ana mama.
Okay.
Mama mzee naye Mungu akakuja akamchukua. Sasa maisha ikawa hivyo.
So saa hii venye umesema watoto hawako shule, umekuwa ukiwalipia aje?
Watoto nilikuwa mi mtoto wangu grade 10 nilikuwa nalipa grade 10 nalipanga 8,500 per term. Sasa hiyo sijaweka chakula, sijaweka nini, na ni shule ya serikali. Huyu mwingine grade 7 nalipa 6,750, hiyo ni kama tu ngiri 7. Unaona? Sasa hiyo ndio hivyo ndio nawalipia. Nilikuwa sasa nikipata hata hiyo kibarua Tunaweza hata kosa niupee mtoto apeleke ndiye asifukuzwe. Juu unaona watoto ile stress yote wanajua. Unaona? Sasa huwa wanajaribu kusaidia at least isiwaingie sana kwa akili washindwe kusoma.
Yeah. Na hiyo na vibarua sasa.
Sasa vibarua kwa saa hii unazunguka, unaona kama sasa kama Saturday. Kama Saturday mimi si eti unaniomba kitu, nimezunguka, nimezunguka sijawahi pata kibarua hata kutoka Saturday. Unaona? Kwa hiyo nyumba asubuhi nilichemsha tu strong tea na nikapea watoto wangu. Na ndio hivyo tuko sasa, tunangoja tu Mungu.
Na vile uko hivyo unaweza fanya kazi gani sasa?
Mimi kazi, mimi sio mvivu. Naweza fanya hata biashara ya nguo, hata kama ni kanduka kandogo naweza fanya, hata ka kibanda. Mi hakuna kitu siwezi fanya mama. Juu nimeteseka vya kutosha.
Unalea watoto wawili peke yako.
Imagine nalea watoto wawili nyumbani. Nyumbani unaona pia bado mimi huko ndio na wanaangalianga. Sasa kama sahii mama yangu ni majirani tu wanamsaidianga.
Na so kwa mtu mwenye anakuwatch because hatuwezi jua nani ataona hii video, video inaweza fikia watu wengi. Unaweza ambia mtu anakuwatch nini?
Mimi yule mtu ananiwatch naweza mwambia ajaribu tu anisaidie. Kwanza hawa watoto wangu wapate masomo. La pili tupate tu mahali ya kukaa juu sasa notice, no, unajua hawa watu wako na pesa wanakuja hata wanabomoa, tumeona kwingi. Wanakuja tu wanabomoa, hata kama ulikuwa na plastiki zako hapo wataenda na wataharibu tu. Unaona? Mi ni kwanza ningeomba tu nipate mahali ya kukaa, watoto wangu warudi shule tu, waache stress zenye tuko nazo, na nipate kazi, nipate tu mahali tu ya mtu tu aniinue, hata kama ni kabiashara nipate mahali ya kutolea wa chakula ya kila siku. Juu na hata kama ni kusema usaidiwe, huwezi sema usaidiwe kila wakati. Sasa mtu akinisaidia na kazi, unajua nitaweza kuimaintain ile kazi na nisaidie watoto wangu.
Kwa hivyo basi unaweza sema namba yako in case kuna mtu mwenye ako na kazi ama ako willing kukushika mkono kwa njia yoyote. Unaweza sema namba.
Namba yangu ni 07 97 155 417.
Rudia.
07 97 155 417.
Okay. Pole pole kwa vitu zote ambazo zimeweza kufanyika. Mi husema mwisho wa siku Mungu anatuelewa, Anajua shida zetu zote, na huenda ikawa hii ndio njia ya kufungulia milango.
Ni kweli.
Kwa mtu yoyote atakutazama, iwe ni kazi, iwe ni njia yoyote tu, at least wakushike mkono. Juu hakuna kitu huwa inauma mzazi kama kuona mtoto aendelei vizuri na wewe mwenyewe huna hiyo uwezo, si ati unakataa.
Kabisa.
Na at least watoto wasome bila kufukuzwa fukuzwa shule. So shukran sana at least kwa kuongea. Tuombe Mungu afungue njia.
Amen.
Njia yoyote tu yenye itatuliza mambo vile iko. Kama ni hiyo kazi, kama ni pesa maybe, kama ni sponsorship ya watoto. So thank you so much na ubarikiwe.
Amen.
Haya.
Asante.
So that is the story. I don't know much about in-laws, lakini I think we should do better. Wacha mtu asikuwe adui yako because that person is not there anymore. Ati sasa juu you lose your son, you decide even you, the family yenye iliachwa hauitaki. Let us do better. The grief has no timeline. Someone is grieving and at the same time maisha inamwendea vibaya juu ya pesa nini. Hiyo kufukuzwa pia si poa, but we are Team Bear Talk and I know we can maybe stand with this family, ndio huyu mama aweze kurudisha watoto shule. I won't say much, much, much. I just urge you to subscribe and see you in the next video.
I have been your host, MERCY NDARU, doing the most. Thank you.